Aliyekwambia faida uchikichie nani? Wallahi wengi wetu tunakula haramu bila kujua. Mwambie boss, alhamdulillah, Allah kaniwafikisha, nimebagain, nimenunua kwa 80 20 hii hapa. Boss, na wewe mwambie Sheikh, chukua hii. Baadamba umenirejeshea. Wallahi wewe ni mwaminifu. Au mpe zawadi kubwa kuliko ile. Wakati mwingine mabosi na nyinyi mnasababishia vijana kwa wezi. Mmekuwa maboltenati. Mabolten? Sheikh Mazrui ni sameh, mimi kijana bwana wa Dar es Salaam, jiji la gharama. Vijana wenzangu hawa nikiona napenda niwasemeshe kiujana ujana. Kule kwetu Dar es Salaam, jiji la gharama, bakhili namba moja tunamuita boltenati. Nati imekosa spana kufungulia. Nenda paka Marekani hakuna spana inaifungua. Waislamu kama hao wako wengi, vyuma kweli kweli kwenye mambo ya Mungu na Mtume. Lakini ana gari ya milioni 400, msikiti wa milioni 50 hajawahi kujenga. Ukimwambia toa milioni atoi, katoa sana 10,000. Afa anakwambia hali ngumu. Kesho unasikia kanunua kiwanda si bilioni 50. Kwambia Sheikh, hii biashara hii sawa, biashara yako, lakini mbona biashara na Mola wako pia unakuwa bakhili? Kwani sadaka, msikiti unataka kufanya repair, kisima, madrasa, watoto hawana mabweni ya kulala, si biashara baina yako na baina ya Mola wako? Si ndio biashara bora kuliko biashara zote? Mbona biashara hiyo hutaki? Kwa wakati mwingine vijana wenu wakiwa waaminifu wanarejesha chenji, mpandishie mshahara. Mwisho wa mwaka mtangaze ndio mfanyakazi bora. Mwaka huu karejesha chenji mara 10, mara 5. Hawaibi tena hawa. Uongo kweli? Kwa hiyo vijana wana matatizo na mabosi pia baadhi wana matatizo.